Nitambue uwepo wa mashehe wote kwa itifaki zenu humu ndani, lakini rafiki yangu sana, lakini hajui kama rafiki yangu sana Sheikh Rajai, nakushukuru sana. Mama yetu Mama Aisha Sururu, mama ambaye umejipambanua muda wote, ukisikia mashindano ya Qurani na Mama Sururu yupo. Na hapa leo naona mama yupo. Mungu akulipe zaidi ya hayo. Viongozi wangu wote, mashehe mliokuwepo humu, wanazuoni mbalimbali, wazee wangu, vijana wenzangu, mama zangu na dada zangu, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mwenyekiti, wewe leo umenisurprise sana. Hili nililoliona hapa mimi langu ni jambo jipya. Mimi nilishazoea akina Sheikh Kaporo wakiwa wanaendesha mashindano ya kuhifadhi Qur'an, akina Sheikh Kishki, akina Mama Sururu, mashindano Masururu na ndugu yangu Swaleh, wote nimezoea kuhudhuria mashindano ya kuhifadhi Qur'ani mara kadhaa, lakini yakiwa yanafanyika sana sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo nilikuwa ninapata kazi kubwa kweli. Wakati nilipopata mwaliko, swala zima Sauti al-Khair ambayo Sheikh Rashid hapa alikuwa anafafanua ilikuwa inanipa shida kidogo, kwa sababu si jambo la kawaida yetu. Na nimeshukuru kwamba na mimi namuomba Mwenyezi Mungu aniandike katika kitabu cha kumbukumbu kwamba na mimi mmenialika leo, ikiwa leo ndiyo mara ya kwanza kulifanya jambo hili kwa upana wake. Inawezekana lilikuwa linafanyika, lakini lilikuwa linafanyika kwa kificho kificho. Sina maana wale wa Zanzibar kificho, yule pandu kificho, sio. Nikiwa nasema kwamba lilikuwa linafanyika sio dhahiri kama hivi. Leo hii tunaona sauti mbalimbali zenye umahiri wa aina mbalimbali. Tena hili likikusanyika watu ambao kutoka Tanzania bara, Tanzania visiwani, kutoka ndugu zangu kule Kenya kama Sheikh Abdi Yusuf Abdi, nashukuru sana, na wengine wote wa maeneo mbalimbali. Na hili jambo kwangu mimi nasema ni jambo kubwa sana limefanyika leo. Mungu awalipe sana nyie mlioandaa, ndugu zangu. Na toka nifike hapa nilikuwa nimekaa tu nasikiliza. Nilichoshuhudia ni kusikiliza upana wa mawaidha mengi kwa muda mchache. Ndio nilichojifunza kwangu. Kwanza, kari wetu Raja hapa alitupitisha katika Qur'an tukufu, ambayo ilikuwa ni tulizo la moyo wa kwanza kabisa hapa, tena kwa sauti mahiri mno. Mungu akulipe sana shehe wangu. Lakini watu wote waliokuja, ukiwa na wewe mwenyekiti, nimeshangaa sana hapa. Kwa muda mfupi tumepata mada nyingi sana, tena kwa umahiri wa kuwasilisha mada bila watu kuchoka, tena mada zingine zenye kutisha na kufurahisha. Nimeona ile mada vijana wa .com uliwapeleka kidogo katika lafu kidogo, alafu ukawarudisha kibongobongo hapa Kariakoo. Mungu akulipe sana ndugu yangu. Yaani nimeona ile imebeba mambo mengi sana.
Lakini mwenyekiti hapa kaingia. Lakini katika raha zote tukapata habari za ndoa humu ndani. Na vijana wenzangu wengi sana wakiwa bado wanasema maisha hayajakaa sawa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tumepata mambo yenye kufurahisha sana. Lakini tumepata mambo ya wosia kwa wazazi. Sheikh Abdi na kijana wetu yule, mzazi anamhusia mtoto, mtoto ana. Kwa kweli mimi naomba niseme leo mmeni surprise waseme vijana wa sasa hivi. Hili jambo nilikuwa nafikiria tunashuhudiaga sana fiesta vijana wa sasa zikifanyika, sauti zingine zikihama katika upande mwingine. Lakini hapa nimeshuhudia hili tukio la leo kana kwamba lingewezekana, Mungu akijalia inshallah kwa uwezo wake, tukio kama hili tuwe tunaliona linafanyika katika uwanja wa Taifa pale. Baada ya kufanyika singine katika ukumbi wa huo wa City Garden, kama watu wanafunga ndoa vile za Kizaramo kule kwangu na Kindengereko, liwe linafanyika live, watu wanaona wanakujifunza mambo mbalimbali. Naomba niseme nimegundua kuna umahiri wa hali ya juu sana. Na laiti kama watu wote wangekuwa wana access leo hii kinachoendelea hapa, ninaamini Waislamu wengi sana wangependa katika magari yao wanapotembea wawe na flash au card, memory card, wakiwa wameweka sauti hizi wakiwa wanasikiliza. Ninaamini watakuwa wanafanya safari huku wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu, kwa sababu watakuwa wanapata elimu, watakuwa wanajengewa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini watakuwa wanajengewa matumaini ya mambo matunda mazuri binadamu waliowekewa pale ambapo wanapofanya mambo mema na kwenda kwa Mola wake. Mimi natamani sana iwe hivyo. Mpaka nilikuwa nauliza hapa kuna kaseti zimetengenezwa, huenda baada ya hapa huenda kila muumini anaambiwa kwamba unakitaka chako chukua mapema, nenda nacho huko mbele. Wengine kutoka na hapa anaanza kuchomeka katika gari yake, anaanza kusikiliza. Huku katika magari yetu huku tunasikiliza vitu vingi vya ajabu. Naomba niwaambie, magari yetu humu hata ukiweka redio utasikiliza mambo mengi ya ajabu. Inawezekana hizi huku tunapokwenda Shemponda, inawezekana umma wa Kiislamu ukiwa unaelimika zaidi, tukipata elimu kama kutoka kwa mashehe kama nyinyi kupitia hizi, tutakuwa tunapata flavor nyingine tofauti. Yale kina mawaidha kina Sheikh Rashid wanapoyatoa tunapolisikiliza katika YouTube na nyingine, lakini tutakuwa tunapata mawaidha mengine umeyaweka unayasikiliza. Kwa kweli niseme hii ni elimu kubwa inatolewa kwa njia nyingine, kwa staili tofauti. Na niko pale nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie na tusaidie. Hizi sauti zilizofika hapa na zingine ziko mtaani. Maana naomba niwaambie hizi sauti za hapa zilizotoka kana kwamba kile kipindi cha Nabii Daudi na Zaburi yake alipokuwa wakati akiimba Zaburi yake mpaka hata viumbe vingine vinasisimka vinatoka kwa utamu wa sauti ya Nabii Daudi. Sasa nilikuwa naomba sauti hizi Mungu azitunze ziendelee kubaki, na wala asije shetani akatupotosha kutufumisha macho na kuharibu masikio yetu. Maana sauti hizi zingine vijana wa vizazi vipya wakisikia watatamani zisikilizwe katika upande mwingine wa pili. Itakuwa inna lillahi inna ilaihi. Maana inawezekana, naomba nimwambie, Hata hizo nyimbo zingine zinazopigwa inawezekana vijana wengine wametoka katika madrasa hizi. Uongo kweli ndugu zangu? Walikuwa waimba kaswaida wazuri sana, wanaosoma Korani vizuri sana. Lakini leo hii sengine ukimpima mtu yule au mwaka ule na leo hii ni tofauti. Kwa hiyo mimi matamanio yangu, hii Sauti Alkheri Mungu aidumishe zaidi, iendelee kudumu na kudumu, ivute watu wengine kutoka upande mwingine ije huku katika upande huu wa Sauti Alkheri, badala sauti hizi ziporonyoke ziende katika upande mwingine. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie hilo lipatikane. Niwapongeze sana walioandaa jambo hili kubwa, Sheikh Ponda na wenzako wote timu, lakini nipongeze hizi taasisi zote waliokuwepo hapa, ASAS, ZBC, Aisha Sururu Foundation na wengine wote. Ndugu zangu, kuna vitu vinaitwa investment. Tuna uwekezaji. Mara nyingi sana binadamu tunajua uwekezaji ni lazima kwanza ukatengeneze kiwanda cha simenti, kiwanda cha magodoro na viwanda vingine. Lakini bahati mbaya sana huwa tunajisahau kuna uwekezaji mwingine, sustainable investment. Uwekezaji wenye maslahi zaidi hapa na kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini waliofadhili tukio lote wamefanya uwekezaji kwa Mwenyezi Mungu. Na matukio mengine yenye sura kama haya ya mashindano ya Qur'ani, kwamba hao watu wanafanya uwekezaji mkubwa kwa Mola wao. Hivi leo iweje siku kama leo, kongamano kama hili, watu wengine ambao sengine hawakuwahi kupata mawaidha kama hayo, lakini rafiki yake akamwambia hapa leo kuna Sauti Alkheri, twende. Akaja kusikiliza jambo moja likamwingia moyoni na ikawa nusura kwake kwa kuona sasa mwanzo kumbe nilikuwa ninapotea, njia sahihi ndiyo hii. Ninaamini waliofanya jambo hili lote watakuwa wamepata faida kubwa sana, na Mungu awalipe kwa kadri atakavyoona inafaa kwa wingi wa kulipwa. Na nimesikia hapa katika risala hii ikisema studio na nini, na ni kweli vitu kama hivi ninaamini kuna wengi sana wanataka kurekodi, lakini inawezekana wanakosa fursa. Lakini bahati mbaya mimi sio bingwa wa kutoa ahadi, ndio changamoto yangu mimi kubwa. Isipokuwa niseme tumelisikia hili. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwenye kufanya kila jambo. Sisi leo iwe asbabu kulisikia jambo hili, atusaidie tufanye ushawishi, inshallah Mungu akijalia jambo hili liweze kupatikana kwa wadau wa aina mbalimbali. Na mimi nafahamu issue kama ya kamera, studio nini, umati huu tu wale uko ndani, kuna watu wengine wana marafiki zao wanaweza wakatoa hizo kamera na zaidi yake. Tumekutana, mimi nitangaze biashara leo hii, tumetangaziwa biashara. Wale wanaotaka kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, twendeni tukajenge studio maalum ya kurekodi mambo haya na mambo mengine. Na mimi hili nalichukua ya kuendelea kufanya ushawishi kwamba ikiwezekana, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hayo yaliyoandikwa humu muda wa siku zijazo ikiwezekana yaweze kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hili Sheikh Swaleh nitakuagiza nikitoka na hapa. Nitakwambia kuna mtu, watu wawili ukawaone waambie Jafo ameagiza anataka kamera. Wewe ndio utapeleka kwa niaba yangu. Sema ishara. Ndugu zangu, mimi kwa kweli naomba niwaambie nimefurahi sana na ninashukuru sana. Lakini jambo hili linatufundisha kuna mambo mengi sana. Jamii ya Kiislamu tunaweza tukaikeep busy muda wote ikafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo mojawapo la kuwakeep watu wawe busy tu, wanafanya biashara ya kusikiliza mambo ya Mwenyezi Mungu kama jambo hili. Na Sheikh Kaporo Mimi niombe niwapongeze yale mambo yote mnafanyaga mashindano ya Qurani. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana sana sana. Na hili jambo lingine tumepata jambo lingine la kuongezea hapa. Ni jipya, ndio kwanza limeanza. Jipya. Lakini niwaombe sana Waislamu ikiwezekana. Hapa sisi Tanzania tuna mabalozi wetu. Kama Sheikh Rashid ni balozi huyu, ni balozi wa Omani nchini Tanzania na nchi zingine anazotembea bila kuwa na kibali cha kuwa ubalozi. Mimi leo ndio kwa nimeonana naye live leo Sheikh Rashid hapa. Napokuwa mimi nilikuwa ni mfuasi wake sana kusikiliza mawazo yake. Huyu ni balozi wa Omani, a mobile ambassador, sawa? Anayezunguka na kupeleka ujumbe akisema kutoka Omani, anasema huyu ametoka Omani, na mashallah, na ana Kiswahili kile cha pwani kabisa, kama sio cha Kizaramo cha Kiruguru. Takbir. Na sisi naomba niwaambie tuna mabalozi nchini kwetu, tuendelee kuwathamini. Kwa mfano tuna mabalozi wengi sana, lakini leo nitaka niwataje mabalozi wawili tu kwa niaba ya mabalozi wengine. Kari wetu Shaddai alikuja kusomea Qurani hapa na Ankoidi. Hawa mabwana ni mabalozi wakubwa sana wa Tanzania kuitangaza Tanzania katika nchi mbalimbali. Ukiona hawa wawili nawafuatilia sana kila siku, Rajai na mwenzake Ankoidi. Yaani leo yuko Indonesia, kesho yuko Bangladesh, yuko Pakistan, yuko wapi. Kwa kweli Mungu awalipe sana ndugu zangu. Na hili kina Sheikh Kaporo niombe kama itawezekana, licha ya kuwa na mashindano yale ya Qurani, hii ya hapa leo sio mashindano, ni kongamano. Mimi natamani sana hawa mabwana, watu waliohifadhi vizuri Qurani, wasomaji wazuri wa Qurani, tuwe tunatengeneza forum maalum kama hii ya leo. Tuwasikilize vijana wetu ambao kule nje watu wanasikiliza mpaka wanachanganyikiwa, wanalia. Nimuona Rajai siku moja mpaka alipigwa roba, sijui alikuwa wapi ile, sijui Indonesia wapi. Mtu amesikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu mpaka amechanganyikiwa, ameenda kumpiga roba Sheikh Rajai pale. Watu wakimvuta jamaa hataki, amesikitika pale analia. Lakini leo Rajai akija hapa Bongo tunamuona, huyu mtu akondoa tukachoka choka mbaya si vipi. Leo Ankoidi akija hapa tunaona wa kawaida tu. Na wale wote makari wetu tuliokuwa nao. Watu wetu thamani wanayopata wakienda nchi nje tofauti na tunaowapa sisi hapa nchini. Hili nani jambo lingine lazima tulifanye. Rajai pale anakumbuka akienda Indonesia, the way anavyopokelewa na ulinzi aliowekewa na mwenzake Ankoidi, the way wanavyokuwa protected na watu wanavyohangaika kwamba kuna Mtanzania amekuja anaitwa Shaddai kutoka Tanzania. Watu wamechanganyikiwa. Sasa ikiwezekana huku mbele ya safari hii Sauti Heri zote kwa umoja wake wote tutengeneze na utaratibu, kama inawezekana ifike muda kila baada ya siku fulani watu wanatangaziwa, ukitaka nenda kasikilize makari wetu leo siku ya Alhamisi, kari leo wanapatikana Diamond Jibril. Kwa hiyo watu inakuwa ni session maalum baada ya kwenda uwanja wa Taifa sengine kuangalia mpira wa Simba na Yanga ambao wote ni wachovu watupu, hawajui kucheza mpira. Takbir. Nilivyosema hivi wapendi wa Simba naona roho zimewaruka kweli kweli, na wapenzi wa Yanga wamechanganyikiwa kweli kweli. Nilikuwa nachomekea tu kuwa ifike muda watu wawe wanatamani sasa leo tunaenda kumsikiza Rajai. Wanafunga safari kutoka kwao huko kwa jina la mwenyekiti wangu Wa umoja wa vijana Dar es Salaam Kilakala kule, wanatoka Kilakala wanatimua na mguu wanakuja kusikiliza Diamond Jubilee. Hata mtu akikosa nauli anapiga uladi wake pale taratibu tu, mara akafika Diamond Jubilee hapa anakuja kusikiliza nani. Natamani sana hiyo kitu. Tukiweka sequence kama hiyo, leo tunasikiliza Sauti Heri, akina Shemponda umetuandalia. Siku fulani tunaenda kusikiliza walio wasomaji wazuri wa Qur'ani. Na mimi ninatamani sana kama ingewezekana, mfano mwezi wa Ramadhani tuwe kabisa, kwa mfano sehemu zimeandaliwa vizuri, zinapambwa vizuri, siku zile 30 wale makari wetu wazuri wanasoma Qur'ani. Mimi naamini Diamond Jubilee watu watapakuka, uwanja utakuwa, ile Diamond itakuwa ni ndogo. Tutahama, tutasema twende Julius Nyerere Conference Center, na vitu hivyo Qur'ani hiyo inasomwa live. Naomba niwaambie watu watakuwa bize, hata mtu akiwa na kazi yake anaona kazi inamchelewesha, anataka ende akasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nachokoza tu, manake hii Sauti Heri leo imenigusa sana. Ndugu zangu wasomi wote wa Sauti Heri ambao mmekuja kutuletea hapa na mtaendelea kutuletea mpaka saa 1, manake hapa mpaka nini kieleweke, nimeambiwa vijana sasa mpaka saa 1 usiku. Mungu awalipe wote jamani. Lakini iwe sababu kwetu sisi kuona kwamba kumbe kuna another njia nyingine, staili nyingine ya kupata maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii ninaamini safari leo ndio imeanza. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu safari hii aishushie neema Sauti Heri iweze kuwa na mvuto mkubwa ndani ya nchi yetu na nje ya mipaka ya nchi yetu. Iwe ni kimbilio la watu. Inawezekana singine watu wakaswichi kutoka katika station A kuja station ya Sauti Heri kuja kusikiliza. Na ikiwezekana huko baadaye wakati Sauti Heri inaendelea na nini, kufanyike mipango mikakati wa timu maalum ya mkakati, hata wale vijana wetu ambao wako katika utaratibu huu na wadau wetu wote, jinsi gani wanakuwa protected, kwamba taasisi yetu ifike muda iwe kubwa, ifike muda watu wengine wanaamua kufanya donation moja kwa moja kupitia vyombo vya habari, tunafanya donation. Hii timu ya Sauti ni Heri ijikute kwamba inaenda vizuri zaidi, watu wanakuwa na maisha ambayo wanajua wapi safari inakwenda. Nadhani hili linawezekana tukipata na strategic team inafanya mkakati wa kutosha kuangalia nini kufanya, kutafuta wadau mbalimbali wao wako tayari kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Ninaamini hili jambo, maanake hiyo sasa itagusa mambo maeneo mbalimbali, hata wale vijana wetu waliohifadhi Qur'an sana vizuri. Maana inawezekana wengine mwaka juzi alikuwa bingwa wa kuhifadhi, alikuwa amehifadhi vizuri, lakini leo ukimtafuta inawezekana singine nini humuoni, na inawezekana akapata mtihani huko mtaani ikawa ni shughuli nzito kweli kweli, mtu akajikuta singine nini anapotea kutoka katika ule mlolongo ambao tunakusudia awe mtu bora na kuwa kioo katika jamii. Ndugu zangu, binafsi naomba niseme mimi hapa leo nimeemewa na furaha kubwa zaidi. La mwisho, niombe tuombee heri taifa letu na mataifa ya wenzetu yote. Mungu atujalie heri na usalama. Manake amani, nisizungumze amani, manake mtu yote anasema Jafo kwa nini kila akisimama amani? Nazungumza amani kwa sababu ndio jambo la msingi sana. Sisi hapa tuko hapa ndani ni kwa sababu ya amani tu. Kama amani inakosekana, hii Sauti Heri hatuwezi kuzisikia hapa. Kila mtu atakuwa bize kuhangaika na nafsi yake. Leo hii tufikirie nchi za wenzetu, hali ikoje? Nenda nchi kama Syria, hali ikoje? Nchi ambayo ilikuwa kigezo kizuri cha mfano, leo hii watizama wenzetu. Nchi kama ya Libya ambayo ilikuwa nchi kiigizo ya mfano, watu mpaka nusura walikuwa wanaipata kwa utaratibu. Leo hii angalia nchi ya Libya ikoje? Amani imetoweka. Tuendelee kuliombea taifa letu amani na mataifa mengine amani. Na amani itatusaidia sana kuhakikisha nchi yetu inasimama vizuri. Kwa sababu naomba niwaambie, sio wote wanaotamani Kuona kwamba watu mnaweza mkakaa kama hivi, umetoka huko kwako, huna hata stress, unakuja hapa unaondoka. Mwingine kaja na bodaboda hapa, mwingine kaja na daradara, mwingine kaja na usafiri wake. Lakini kila mtu aliyosafiri kutoka huko amekuja hapa akiwa na confidence ya kutosha, atafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na atarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sehemu zingine wenzetu hawana hilo. Tuendelee kuliombea taifa letu amani. Amani, amani, amani. Ndio jambo kubwa sana ambalo litatufanyisha hata mambo mengine mazuri kama haya tuendelee kuyafanya. Niwashukuru tena waandaaji wetu, Mama Aisha Sururu na timu yako ile yote mliowabeba vijana hawa wenzangu akina Jamani Mponda, tunawashukuru sana mama yetu. Na mama umekuwa mama mlezi, Mungu akusaidie katika ulezi wako. Lakini kwa hafla hii ya leo naomba niwapongeze kina mama. Kina mama wamekuwa wengi, nikipiga mahesabu kwa jicho la haraka haraka, kina mama wengi kuliko kina baba. Takbir. Wako wengi sana. Kwa hiyo kina mama hongereni sana. Lakini nendeni na ule ujumbe wa kijana wetu aliyotoka hapa, alisema ndoa. Kina mama wewe nyie wengi sana mnakataga nusura kwa wenzenu. Hapo ndo shughuli inapokuwepo. Mko tayari wenzenu wazunguke Kariakoo na vikapo vya muhogo mchungu mwingine mtamu, wasipate nusura, wahangaike muda wote. Lakini mzee akikwambia bwana, naomba nimemwona mwenzako nimsaidie, ugomvi wake hautokauka hapo. Lakini wewe ungekuwa hujapata hiyo nusura, ungetamani upate hiyo nusura. Ama mtoto wako kama angekuwa hajapata nusura, akitokea mtu kumpa nusura ungesema nani? Lakini wako wewe akishapata nusura unasema huyo baba mkwe akiamua hilo basi mwanangu rudi nyumbani. Inna lillahi takbir. Unajua zungumza mambo yote, ukisema hapo umeharibu kina mama. Takbir. Lakini na nyie kina baba, ndugu zangu, mtu hapa yupo hajapata nusura, watoto wabichi wapo, kijana mzima anazurura mtaani, ujanja ujanja, tukafuga ndevu zake zile kaweka na ina. Hutaki kufanya nusura, unasema bado nataka sherehe. Unataka sherehe ya milioni 10, wakati pale kumbe mtu ukienda pale na sherehe mambo yanaisha mapema kabisa. Na wazee wengine, vijana wanakuja kutaka kuoa, vikwazo vingi, lete kisomo la ndevu, kikaza kinona, sijui mkaja wa bibi. Watu wanashindwa kuoa kwa ajili ya mambo hayo. Jamani, mimi hapa leo sio kama waziri, mimi hapa kama Jafo. Usitegemee hapa nitashuka miradi ya afya, sijui barabara. Leo huu uwanja nini mwingine. Naomba tuendelee kuyafanya mambo haya ya heri zaidi. Mimi naamini Mungu ametukutanisha hapa kwa mambo mema zaidi. Tuombeane mambo heri, na naomba niombee jambo hili liweze kudumu zaidi. Na mwakani inshallah Mwenyezi Mungu lifanyike jambo hili kwa ukubwa wake zaidi. Ili mradi watu tupate kuongoka kwa yale tunayosikia ambayo ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ni elimu ambayo mtume wetu aliitoa, hadithi nini, kila kitu iko katika utaratibu maalum. Basi niseme kwamba Sheikh Jamal Mponda, mimi naomba nipokee risala. Na Mungu atutunze wote ndugu zangu. Naomba niwaombe kwa Mwenyezi Mungu, shughuli yetu inaendelea mpaka saa 1. Lakini Mungu awajalie wale ambao waliotoka mbali, Mungu awajalie wakitoka na hapa wasafiri salama. Lakini kwa sababu tumekutana hapa, Na haipatikani binadamu wakakutana vizuri wanajadili katika mambo ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa malaika huwa huwafunika na huwaombea dua hizo Mwenyezi Mungu ambazo malaika wanatuombea na sisi tuendelee kuombea. Basi atujalie Mwenyezi Mungu heri nyingi. Wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu ayaondoe yale maradhi kwa njia ya ajabu. Wale wenye matatizo mbalimbali Mungu ayaondoe yale matatizo. Wale wengine ambao wanaonyoa vijicho na wenzao, Mungu asaidie vijicho vile viondoke. Wale wenye roho za husuda kwa wenzao, basi Mungu aziondoe zile roho la husuda. Wale ambao miaka yote wanatafuta wenza hawajawapata, kwa baraka ya mkutano huu wakapate wenza waliokuwa bora zaidi. Wale ambao miaka yote wanatafuta watoto mpaka wanaenda katika dawa za Kimasai hawajapata, kwa baraka za leo wakapate watoto waliokuwa wema. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.